Mimi Ubalda Conrad tulinunua eneo kijiji cha Mabogini mwaka 1972 kwa Mama Mavita Juma. Mwaka 1983 kijiji cha Mabogini kikataka kujenga kwa mabadilishano ya kujenga ofisi ya chama CCM, watubadilishie eneo lingine. Hatukukataa, tulikubali kwa maandishi, tukaandikiana. Eneo walilonipa nikalima mwaka mmoja, mwaka wa pili mwenye shamba alirudi, alikuja kulalamika kwamba eneo ni la kwake, akanishtaki mahakamani. Mahakama ikahamua kwamba hilo eneo ni la huyo mama Victoria Felix, kwa hiyo mimi nirudi kijijini wanirudishie eneo langu walilochukua.
Ndio.
Niliporudi kijijini hakuna mafanikio, ikabidi tupeleke hiyo kesi mahakama ya kata. Kata ikahamua kwamba kijiji wanirudishie heka zangu mbili bila mafanikio. Na kata iliandika barua mahakama ya wilaya kwa kupata nguvu zaidi ya kupata court broker wa kuvunja. Mahakama ya wilaya ilitupa court broker wa kuvunja akiwa ni anaitwa Mzee Kahema, na alichukua 300,000 kwa ajili ya uvunjaji. Baada ya wiki moja alirudi akasema huyo bana ana hatimiliki, kwa hiyo hawezi kufanya tena hiyo shughuli mpaka rais afute hiyo hatimiliki. Tuliandika barua kwa Rais Kikwete kuomba msaada kwake kwa ajili ya hiyo hatimiliki, na ilirudisha jibu 1917.
Ndio.
2017. 2017 tukapewa mtoto wa Kahema aende akashughulikie swala la baba yake aliyoliacha. Naye akadai 100,000 ya kuandika mabango, na hakushughulikia lolote, wala yule aliyejenga pale hakupata bango.
Mhm.
Basi ikawa tunalalamika sasa, kama mtu amejenga kwenye eneo lako na hakajapata barua ya kuondoka pale, utaenda kuvunjaje? Ndio tukapeleka lalamiko letu kwa Mheshimiwa Anna Mbwira. Anna Mbwira alitusaidia sana kumuita yule mzee aliyejenga kwenye hilo eneo, na alimpa maswali mawili matatu, na akajibu akasema kwamba nitaenda nyumbani nionane na watoto nitekeleze. Kutokana na utajiri wa huyo baba hakutaka kutekeleza, alipeleka tena kesi mbele. Yani wakili wake alimwambia usiangaje, mimi nitashughulika na hiyo kesi, eneo lako, eneo hilo hutanyang'anywa. Ile kesi tumeendelea na imeendelea kwenye mahakama ya wilaya, tukashinda kwa sababu alitushtaki akasema tunataka kuvunja nyumba zake. Mahakama ya wilaya ikashuhudia kwamba eneo ni la Mzee Conrad, sio la Robati. Tukaambiwa turudi twende tukapiga gharama za usumbufu. Tukaambiwa huyu wakili wake amechukua tena ile hukumu amepeleka mahakama kuu. Mahakama kuu alipeleka mahakama kuu 2019 mwezi wa 11. Mwezi wa 3 tarehe 3 mahakama kuu kesi ilitamkwa. Ikawa sasa tunashughulikia pale, tunapewa tarehe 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 mpaka ilipofikia 2020 tarehe 7 ndio hukumu tukasomewa kwamba eneo ni letu, haki ni yetu. Kutokana na huyo baba ni tajiri, sasa tukaona pengine ataweza kutoa tena hiyo nani hukumu huko apeleke tena mahakama ya Arusha, maana mahakama ni mengi, anaweza kapeleka kwa ajili ya kutusumbua tu haki yetu tukose kupata hiyo haki yetu. Kwa mahangaiko hilo, tangu tuanze kushitaki ile eneo tuna na miaka 37 bila kupata mafanikio yoyote. Kwa hiyo namuomba mtukufu Rais, Mheshimiwa Rais Magufuli, mtetezi wa wanyonge, aangalie swala hili pamoja na wana ardhi nani Lukuvi, watu aniangalie hiyo haki yangu niweze kupata mikononi. Japokuwa imefikia mahali pazuri, lakini sasa naona bado usumbufu nitakuwa nao, kwa sababu huyu aliyejenga kwenye eneo langu ni tajiri. Baada ya kupatiwa hiyo hukumu, Hakimu alituambia turudi tena atuelekeze jinsi ya kufanya. Kwa hiyo bado alituambia turudi Jumanne tupate maelekezo.
Kwa jina mimi naitwa Benedict Conrad Kilawe kutoka kijiji cha Kishimundu. Mimi namshukuru na kutokana na uongozi mzuri ambao unaonekana kwa rais wetu John Joseph Magufuli na jinsi anavyochapa kazi. Kwa hiyo tunashukuru kwa kazi ambayo inaonekana kuonyesha mafanikio, hata haki ya mzee wangu mzee Conrad Saili inaonyesha mwelekeo wa kuipata, akiwemo pamoja pia na mkuu wetu wa mkoa Anangwira pia anaonyesha mafanikio kwa sababu kazi yake anafanya vizuri kwa ajili ya kutupatia na msaada wa kutusaidia. Rais Magufuli atusaidie tatizo letu pamoja na waziri wa ardhi kwa ajili ya kufanikiwa kupata haki yetu, kwa sababu hii kesi ina miaka 37 mpaka sasa, toka sijazaliwa na mpaka na sasa bado nimekuta kesi hii.